Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Shadrack Kamenya, ni katibu mkuu mtendaji wa TAFINA, Tanzania Fintech Association. Sisi ni mmoja wa makampuni yanayotoa huduma za kifedha kupitia teknolojia. Leo tuna furaha kujumuika pamoja nanyi katika jukwaa la kwanza au mkutano wa kwanza ambao unakutanisha watoa huduma ndani ya nchi za Afrika Mashariki ambayo tumeita East Africa Investment Forum mwaka 2024. Malengo makubwa ya mkutano huu ni kuwaleta pamoja watoa huduma za kifedha, watunga sera, wawekezaji, lakini pia na other stakeholders ambao wapo katika sekta hii ya huduma za kifedha. Moto wetu mkubwa ni kwamba ni kuwekeza lakini na kuingia ubia, yani invest and partner, kuhakikisha kwamba watu wote wanajumuisha katika huduma, katika utoaji wa huduma za kifedha. Jukwaa hili limekusudia kwanza kuchanganua au kupambanua mada mbalimbali katika eneo zima la uwekezaji katika huduma za kifedha, lakini maeneo mengine ambayo tunaangazia katika mkutano huu ni pamoja na mazingira ya kisera ambayo yatarahisisha upatikanaji wa mitaji kwa watoa huduma, lakini pia tunaangazia maeneo mengine kama maeneo kama upotevu wa fedha ambao unatokana na uhalifu wa kimtandao, yani cyber security, na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo pia tutaangazia. Tutakuwa hapa kwa siku mbili na tuna washiriki zaidi ya 150 kutoka nchi mbalimbali, lakini pia kwa pamoja tumeleta zaidi ya wawekezaji kutoka makampuni ya wawekezaji 10, mengine ambayo yapo Tanzania, East Africa, lakini na duniani kwa ujumla. Kwa hivyo kwa siku mbili tunatazamia kwamba tutakuwa na mijadala endelevu ambayo itakuwa inazungumzia masuala mbalimbali ya kiwekezaji, lakini pia tunahakikisha kwamba kutakuwa na watu ambao watapata pengine uwekezaji au wataanzisha mazungumzo na wawekezaji, lakini zaidi tunaamini kwamba kupitia mkutano huu tutakuwa ni chachu ya mabadiliko ya huduma za kifedha, lakini pia tutasaidia katika upatikanaji wa kazi au kuajiriwa kwa watu wengi katika huduma ya sekta ya kifedha. Asanteni sana.
Naitwa Alfred Tembo, mimi ni meneja wanaangalia soko la Afrika kutoka G Payments kwa ajili ya kukuza biashara Afrika. Hivyo basi nimepata nafasi kupitia TAFINA kama mwalikwa kuweza kushiriki huu uwekezaji ambao unaofanyika ndani ya Afrika. Na kitu kikubwa ambacho nimekipenda ni namna ambavyo TAFINA imeona haja ya kushirikisha nchi zote za East Africa, kwa maana Afrika Mashariki, lakini pia na support kubwa sana au ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye serikali yetu ya Tanzania. Nimefurahi sana kumuona naibu gavana Mheshimiwa Sauda Msemo kama mwakilishi wa serikali. Inaonyesha wazi kabisa kwamba serikali iko sambamba kabisa kuweza kusapoti ya kuweza kusapoti uwekezaji Afrika, lakini sio hivyo tu katika sekta ya finance kwa maana ya sehemu za fintech, lakini namna gani benki ziweze kufanya kazi pamoja na fintech, kwa maana hizi fintech ni makampuni ambayo yanarahisisha transaction kwa maana ya miamala na kuweza kufanya gharama pia kuwa ndogo kwa wananchi. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu inaonyesha kwa namna gani serikali inaona kuna haja ya ile eneo ambalo halijaguswa kuweza kuguswa. Kuna maeneo ya mbali kabisa ambapo benki haiwezi kufika kwa wakati. Wakati mwingine watu wanatumia keshi, pesa ni wanatumia mkononi, ni riski sana. Kwa hiyo basi hilo kama sehemu moja ya muhimu serikali kuona namna gani fintech Tanzania iweze kupata support kutoka serikalini. Na tulimsikia pia naibu gavana akisema washaanzisha kisha utaratibu ambao utaweza kushirikisha mabenki na fintech kuweza kuwa na mshikamano mzuri na kuweza kusaidia kukua kwa fintech Tanzania. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, fintech kuna wengine wanafikiria kwamba ni kwa ajili ya transactions za pesa, lakini pia kuna watu ambao wanapata mikopo kupitia app za simu. Kwa maana yake watu waje na teknolojia, wataalamu mbalimbali waweze kuangalia namna gani wanaweza wakatumia teknolojia yao au elimu walioipata kwenye kuanzisha hizi startup, kwenye kuanzisha haya makampuni ambayo yanaweza kurahisisha miamala mbalimbali kwenye uwekezaji, kwenye kutransfer pesa. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Lakini cha msingi ambacho kimezungumzwa pia na TAFINA na baadhi ambao walikuwa kwenye panel Wasema mada ni kwamba kuna haja sisi ambao tunakuja na teknolojia tuje na teknolojia ambayo inaweza ikafanya kazi. Yaani kuna mtu anasema nimegundua mfumo wa kusafirisha pesa, lakini ukawa pia una risk, una challenge. Kwa watu wanaweka pesa alafu baadaye pesa zinapotea. Kwa serikali pamoja na makampuni mbalimbali ambayo yana support hizi fintechs inaangalia kwamba iko tayari kusupport na kuwekeza kwenye makampuni ambayo au kwenye startups ambazo zina uwezo wa kuonekana kwamba ziko salama. Kwa hiyo issue sio kwamba tu kuweza kuwa na solution na kusaidia miamala, lakini je, usalama kiasi gani? Lakini je, commitment kwamba huyu aliyeanzisha ana commitment, yani ana uthubutu na kusimamia kile alichokianzisha kinamna gani? Lakini pia sio tu uwe na idea, ionekane sasa kwamba hii idea ambayo umekuja nayo, hii solution ambayo umekuja nayo inaweza kufanya kazi. Kwa wawekezaji pia wamekuja hata hapa leo, tumefurahi kwamba kuna wawekezaji ambao wamekuja hapa wanaonyesha kwamba wako tayari kufanya kazi na Watanzania, wako tayari kufanya kazi na watu wote wa Afrika Mashariki. Lakini je, unapokuja na mpango kazi, njoo na mpango kazi unaonekana kwamba unaweza kufanyika. Hilo moja. Lakini je, una timu ambayo iko kusimamia ule mpango kazi? Lakini je, tayari ulichokianzisha kinafanya kazi? Kwa wao ina maana inakuwa rahisi kufanya kazi na sisi au kufanya kazi na ambao wameanzisha hizo solution. Kwa point ya msingi ambayo nimezungumza hapa ambayo nimeipenda ni kwamba ukishakuja na hizo vitu vitatu, kwa maana ya tayari una idea ambayo ushaifanyia kazi, lakini pia inaonyesha ina usalama, lakini tatu inaonekana una timu ambayo ipo committed, yani iko tayari kufanya kazi usiku na mchana. Wao hawatawaacha au hawatatuacha. Ina maana watafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ina maana watachukua mpango kazi wako na wao. Kwa hiyo inawezekana wamesema kitu kama ni coaching. Kwa sababu wao wana pesa lakini mwekezaji hataki kuona pesa yake inapotea. Kwa hiyo maana yake upande mmoja uonekane kwamba uko madhubuti kwa ajili ya kufanya ile miamala kuwa salama kwa mteja, lakini pia muunganiko na mabenki au institution nyingine yoyote, lakini pia na wao pesa yao wanayoiweka ionekane kwamba pesa ile haitopotea. Kwa mwisho wa siku wao wasipoteze, lakini pia na hizi startups, haya makampuni ambayo yanataka kurahisisha miamala pia wanaonufaika. Ni kwamba tuje na mawazo yetu ambayo ya kusaidia, lakini asionekane mawazo ambayo kama vile mtu kaamka kaja na idea akasema hii inafanya kazi. Lazima test security, usalama wa mteja.
That affected our systems. So most children or people from the underserved market.
So our core team, we're technologists, we're product people, and we believe that great backers, those are some of the people that we work with. So that is one of the key offerings that we offer to founders just at the. And then the third thing for us that we offer is commercial. So we are looking at how are you positioning. More strategic thing to do is an earlier exit. So we're thinking about those acquisitions and so on and so forth. So outside of the check, which I should tell you,
We truly believe that our value addition is not just the check. It's us being part of your team and grow.
Thank you so much.
SmartX. Team, let's switch to Eldiza. SmartX stepped outside.
Good morning, everyone. My name is Siva Eva Francis Kawoya. I'm not loud enough. Services. Basically, we are a fintech that has focused in transforming the financial. Ricky David Laizer. That's where the name Eldiza comes from. Basically, it's just his name. So he started in 2019 just through WhatsApp of students were facing troubles in the financial. Excuse me. So when he found out, when he noted with scholars and uni graduates in their day-to-day manner. So most of the students in universities come from the underserved market, especially in Tanzania.